Mtazamaji, hili ni soko la dhahabu Chunya lililoko wilayani Chunya mkoani Mbeya. Ni soko la pili kwa ukubwa katika masoko ya madini hapa nchini Tanzania, kiachana na lile soko la Geita. Lakini mtazamaji, habari njema ambayo naweza kukupa sasa hivi ni kwamba baada ya ufunguzi wa soko hili kwa sasa linachangia serikalini kiasi cha shilingi bilioni 1.09, ukilinganisha na pale kabla ya uanzishwaji wa soko hili ambapo ilikuwa inachangia kwa mwezi milioni 114.
Soko letu la madini Chunya lilizinduliwa tarehe 2 mwezi wa 5. Tangu soko letu la madini Chunya limezinduliwa, maduhuli ya serikali yamekuwa yakiongezeka sana. Kipindi cha nyuma kabla ya soko, serikali ilikuwa inaingiza wastani wa milioni 114 kwa mwezi. Lakini leo hii kwa takwimu za kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Oktoba, ukiangalia wastani kwa mwezi, serikali kwa mwezi sasa inaweza kuingiza takriban shilingi bilioni 1.09. Na tuna uhakika maduhuli hayo yataongezeka zaidi kadiri wachimbaji wanavyozidi kuitikia mwito wa kuleta dhahabu zao zote sokoni. Ofisi hii ya afisa madini mkazi Chunya kwa mwaka huu wa fedha 2019-2020 iliwekewa lengo la kukusanya shilingi bilioni 18.86, na mpaka leo hii tunavyoongea tumeshakusanya bilioni 17.33 sawa na asilimia 91.226. Yote haya ni kwa sababu ya mafanikio ya soko la madini Chunya.
Tunashukuru serikali kwa utaratibu uliowekwa wa bei elekezi kwa masoko unasaidia sana kwa baadhi ya wateja. Kwa mfano bei ya leo. Bei ya leo tarehe 2 mwezi wa 12 ni 96,000 nafikiri 870 kwenye ubao pale, kutokana na bei elekezi kutoka BOT. Kwa hiyo hii inasaidia pia hata wale wauzaji, kwa maana kwamba brokers aidha watu wale ambao wanakuwa na PML, kwa maana leseni ndogo za uchimbaji, inarahisishia kwamba anakuja anauza dhahabu yake hapa kwetu sisi, anachotakiwa pale kulipia ni pesa ya halmashauri peke yake, lakini pesa ya mraba tunalipa sisi wenyewe dealers. Kwa hiyo hiyo imesaidia pia hata wao wameona kwamba kuna umuhimu wa kuleta nini, kuleta dhahabu hapa sokoni.
Nikiripoti kutoka katika soko hili la dhahabu Chunya, mimi ni Adelina John Bosco, Maelezo TV.